Shukran jazila, karibu kwenye taarifa hizi. Jina langu ni kama ilivyokuarifu awali ni Suleiman Yeri na mwenzangu wa ishara ni Meresha Uwiti. Tuanze na sherehe za Eid Ul Adha. Waislamu nchini walijiunga na wenzao ulimwenguni kuadhimisha siku ya Eid Ul Adha. Kinyume na sherehe nyinginezo, suala la gharama ya maisha na mjadala kuhusu mswada wa fedha ulitawala. Hamza Yusuf na mkusanyiko wa taarifa za siku ya Eid Ul Adha kutoka kaunti mbalimbali nchini.
Katika kaunti ya Nairobi, wasimamizi wa msikiti wa Jamia waliongoza sherehe hiyo katika uwanja wa Saa Ali, nguzo kuu ikiwa kuhubiri amani. Gavana Johnson Sakaja alitoa msaada wa mbuzi 500 kusaidia wasiojiweza katika jamii.
Sisi tunashukuru sana vile unasimamanga na Waislamu wa Nairobi bila kupagua, bila kubagua kala, dini na watu wote kufanyia uhaki na usawa.
Na watuma kote ambapo mtaenda, mpeane salamu zangu, mpeane zawadi hii, mwambie jamii na jamaa nzima ya kwamba nawapenda na walombo tofu na wadhamini na muwe na Eid Mubarak.
Katika uwanja wa Isiolo Islamic Institute, kaunti ya Isiolo, msaada wa fedha ulipewa kipaumbele, mbali na wakazi kutaka viongozi wa Isiolo kumaliza mgogoro wa siasa baina yao.
Sisi kama jamii ama Wakenya tumeumia sana kwa sababu hii finance bill iko hali hatari sana.
Kulikuwa na fursa ya kudadisi hiyo bill, na hawa hawakilishi executive, wanawakilisha wananchi.
It is not a political party issue. We have a position as a party, ODM. Sisi, we are vehemently going to oppose Sisi. But we know it very well, if we do it on our own, tunaweza tusipate the required numbers. And therefore we are calling upon the other leaders, just come to the table. Priority is to consider what your people are feeling and your people are saying.
Katika kaunti ya Kajiado, shirika moja la kibinafsi limewaleta pamoja jamii za Waislamu na Wakristo kusherehekea pamoja ili kuimarisha nguzo ya uwiano eneo hilo.
Kila mtu anapata, uwe Mkristo uwe Muislamu, unapata kipande cha nyama.
Hivyo ni jambo la kututia motisha sisi Wakristo tuwe na moyo huu huu kama wao wa kuweza kushirikiana na kushare kile ambacho Mungu ametubariki nacho.
Kwa niaba ya KTN News, tunawatakia Waislamu wote Eid Mubarak. Hamza Yusuf, KTN News.
Bila shaka kwa niaba